Karibu tena kwenye kipindi cha Malenga wa Yehu, nami Eddie the Poet. Leo tumekuletea mgeni mwingine, mwanadada huyu anaghani mashairi. Kwa hivyo tungependa kumsikia yeye ni nani, anatokea wapi.
Naitwa Rehema, natokea Rabai Mwea.
Naam, Rehema, karibu katika studio za Yehu.
Asante.
Rehema, wewe waghani mashairi?
Ndio.
Naam. Na pengine tangu uanze kughani mpaka sasa hivi una muda gani?
Si muda mwingi, nimeanza tu juzi juzi, niko na mwalimu wangu hapa anajulikana Said.
Oh, Said. Said ni yule malenga Kisiwa Kikavu.
Kisiwa Kikavu. Ndio.
Kwa hivyo yeye ndio mwalimu wako, anakufunza ushairi.
Ndio.
Kwa hivyo yakufunza tu kughana ama pia kwa utunzi?
Kughani, utunzi baadaye polepole.
So hauna muda mrefu tangu uanze kujifunza.
Ndio.
Haujawahi kughani shairi mahali kokote?
Sijawahi, hapa Yehu ndo mara ya kwanza.
Oh. Sawa sawa, tungependa kidogo, najua umgeni na hujawahi fanya hizi mashairi, hujawahi ghani mashairi kwa labda kwa umati, lakini hapa hapana umati, hapa ndo watu na kamera, mtazamaji pale angependa kusikia tu kidogo beti moja ama mbili tukiendelea.
Sawa.
Karibu.
Asante. Kaka yangu jizatiti. Samahani kaka yangu, naomba haya ujue, bidii naweka zangu, ushairi uelewe, na kuombea na Mungu rahisi na kwako wewe. Ushairi ni muhimu kaka yangu, jizatiti. Lugha isiyo kizungu isikutie kiwewe. Saidi we kaka yangu, jiamini we mwenyewe. Chunga upate majungu na uje uheshimiwe. Ushairi ni muhimu kaka yangu, jizatiti.
Wa, si shairi liko tamu sana hilo. Na tukiangalia sauti yako, kwa hivyo hiyo shairi ni moja kwa moja kwa imetungwa na Kisiwa Kikavu.
Ndio.
Okay. Sasa tukiona katika jamii yetu huwa ni ngumu sana mwanadada kuingia katika sanaa. Wewe kama Rehema pale katika Malenga Kisiwa Kikavu kwa huo ushairi, je, ni changamoto gani ambazo wapitia hasa kwa wazazi kuja nyumbani? Kwa sababu si rahisi mzazi amruhusu mtoto wake aingie katika sanaa.
Kweli, hususan huku kwetu.
Naam.
Sasa ile time waaga wataka kwenda zako huko, ukiaga hawakuamini kama waenda huko. Unajua sasa wasichana na mambo mengi. Sasa ukisema nataka kwenda mahali fulani, wanafikiria mambo yao, lakini wewe mwenyewe unajua waenda kule na warudi. Sasa ukisema narudi saa 8, ukirudi saa 9, hiyo balaa, wanasema pitia mahali kwengine.
Kwa hivyo wazazi wanajua kabisa wewe huwa umeingia katika sanaa.
Ndio.
Na ushawahi waomba ruhusa ama ni kitu chenye umeamua kufanya tu?
Mimi niliamua kufanya, nilipoambia wakakubali.
Wazazi hawajui ama wewe sasa hivi umeolewa ama?
Sijaolewa.
Waishi kwa wazazi.
Ndio.
Kwa hivyo hujawaelezea kuhusu ushairi?
Si wananisikianga hapo nikiimba.
Wanakusikia na wanakupokeleaje yani?
Wanaangalia tu, hawasemi kitu.
Hawasemi kitu.
Eh.
Hawaja kusupport ama hawajawahi kukuambia usifanye bado? Wao wanakusikiza tu, wanakuangalia.
Wanasikiza, kila mmoja apata shughuli zake.
Pengine wanafurahia na chenye wafanya, si ndio?
Kwa sababu hawajanikataza basi wanafurahia.
Sawa sawa. Ushawahi pata chochote ama pesa ama faida yoyote tangu uingie katika?
Bado, sababu nimeanza tu juzi, sijakaa sana kwa ushairi.
Bado uko mazoezini.
Bado mimi ni chipukizi.
Katika kikundi mko watu kama wangapi?
Sijui hiyo idadi, labda nikirudi nitakwambia.
Oh, sawa sawa. Na Malenga Kisiwa Kikavu huwa ya kuchukuliaje? Kwa sababu pengine kuna wengine huwa wanachukua mtu na sababu zake. Ni kitu gani kilimvutia kutoka kwako mpaka akakwambia ingia katika Kisiwa Kikavu? Ama sijui kama ni yeye ndo alikufuata ama ni wewe ndo ulimfuata.
Okay, mi niko na rafiki yangu mwenye anajua na Malenga Kisiwa Kikavu.
Malenga. Naam.
Sasa kuna venye huwa anapenda kuona nyimbo, niimbe, nimtumie rafiki yangu. Sasa aliposikia ile sauti yangu akamtumia Malenga Kisiwa Kikavu.
Naam.
Alivyoisikiliza akasema basi nina sauti ya kuimba.
Nakuhani. Kwa hivyo wewe
Akanitafuta, tukatafutana, tukaongea, tukapatana.
ni msanii.
Msanii. Mi bado si msanii, mi ni msanii wa mashairi.
Oh, wewe ni msanii wa mashairi. Unajua umeniambia ukimtumia rafiki yako ndo huwa akajua. Nimedhani labda waimba ndo maana.
Labda tuanze kuimba na wewe.
Oh, tutaimba tu muda si mwingi tutaimba. Sijui kama kuna shairi jingine yenye weza tuhania ndo tuburudike zaidi.
Basi beti moja tu.
Hakuna shida.
Sawa.
Hapo.
Leo nakuona ona ushingo umetulia, maumivu sasa sina dhahiri yametulia. Naomba nishike tena raha nipate sikia.
Wow.
Naomba nishike tena raha nipate sikia.
Si ni shairi la kimapenzi hilo.
Si ndio?
Malenga bado amelitunga.
Malenga huyo.
Kwa hiyo mtungia nani? Ama ni siri yake?
Sijajua alikuwa yamtungia naye.
Sawa sawa, tungependa kuwajuza wale watazamaji pale, wazazi, wanadada wetu, waambie kitu kuhusiana na ushairi, kwa sababu jamii iko na maono tofauti tofauti kupitia hizi talanta. So waambie kitu tukimalizia.
Mimi ningependa tu kuambia wazazi, endapo mtoto atawaambia kitu kuhusiana na mambo kama haya ya sanaa, wasiwe na ile shauku, mtu akitoka ashaanza tayari kumshukushuku. Pia mtaani mimi nikitembea na Saidi huko njiani watu wanasema yao, ushaona. Sasa vitu kama hizo, sana sana huwa ni wadada. Ukiona umesimama na kijana tayari wanafikiria mambo yao.
Wanafikiria mambo yao.
Sasa vitu kama hizo ndio changamoto, kwa sababu hata utaona aibu kutoka huko nje.
Naam, sawa sawa, amekuwa Rehema. Huyu ni mwanafunzi wa Malenga Kisiwa Kikavu, anajifunza kuhani, na pia tutazidi kumsikia na tutaweza kuburudika. Asante Rehema.